إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akiwa awatia nyoyo waja wake waumini awaambia: wala tahinu wala tahzanu, wala msilegee wala msiwe na huzuni, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyinyi ndiyo mtakuwa washindi, nyinyi ndiyo mtakuwa walio juu ikiwa mtakuwa ni waumini wa kikweli kweli. In yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu, ikiwa yamewapata majeraha basi mjue na maadui zenu pia wamepata majeraha kama mfano wa hayo. Watilka alayamu nudawiluha baina an-nas, hayo ni masiku Allah subhanahu wa ta'ala huyageuza kwa watu. Fayawmun laka wa yawmun alayk wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Ibadallah, tukirudi nyuma katika tarehe tuangalie izza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa waumini. Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah aandika barua kwa Kisra na kumwambia: aslim taslam wa illa fadfa' al-jizya wa illa faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna al-maut kama annakum tuhibbuna al-haya. Sikiliza maneno ya izza ya watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa izza katika huu ulimwengu. Akbar taghiya katika asri ile, sahaba Khalid ibn al-Walid amwandikia barua na kumwambia: aslim taslam, silimu utasalimika, wa illa fadfa' al-jizya, lau kama hautasilimu basi utalipa kodi katika serikali ya Kiislamu na utaishi chini ya himaya ya serikali ya Kiislamu. Wa illa, lau hayo mawili hutayataka, Faqad ji'tuka biaqwamin yuhibbuna al-maut kama annakum tuhibbuna al-haya, nimekujilia na watu ambao wayapenda mauti kama vile mnavyopenda nyinyi uhai. Yaqulu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah, inna kunna adhalla qaumin fa'azzana Allah bil-Islam, famahma talabna al-'izza min ghairi ma a'azzana Allah bih adhallana Allah. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wasema, inna kunna adhalla an-nas, sisi tulikuwa watu wadhalilifu zaidi katika watu wa ulimwengu. Na kwa kweli Waarabu kabla ya kutumiliziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wadhalilifu. Umar radhiyallahu anhu asema, fa'azzana Allah bilislam, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa izza na nguvu tuliposhikamana na Uislamu. Wa mahma talabna al-izza min ghairi ma a'azzana Allah bih, na vile tutakavyoutafuta utukufu na izza kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakutupa izza nayo, adhallana Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Ibadallah, kila Muislamu huzunika ndani ya moyo wake kwa ile hali walionayo Waislamu ulimwenguni leo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alilieleza na kutaja dawa yake, pamoja na kuwa leo wengi kati yetu sisi yatakhabbatuna khabta ashwa, hawajui kule wanakoelekea. Na lau kama wangerudi katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wangepata dawa ya madhila yaliyowapata leo. An Thawban maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza hali tuliyonayo leo, awaambie masahaba wake yakaribia kuja wakati umam za kufuru watakusanyika kwa ajili yenu, wawekeni nyinyi katikati, wawafanye wanavyotaka wao, kama vile wale wanaotaka kula wanavyoitana kwa ajili ya kula chakula chao katika sahani. Masahaba walikuwa na izzatun nafs, masahaba waliiona nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yao, kwa sababu waliishi kuwa ni Waislamu wa kikweli wanaofahamu Uislamu wao. Waliishi wakieneza dini ya Allah na kuieneza tauhid. Faqala qailun ya Rasul Allah, wa min qillatin nahnu yawmaidhin, hivi makafiri watatutawala na kutupeleka kwa sababu ya uchache wetu siku hiyo? Qala sallallahu alayhi wasallam, bal antum yawmaidhin kathirun, bali siku hiyo mtakuwa wengi, lakini siku hiyo mtakuwa ghuthaun ka ghuthai sail. Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa katika nyoyo za wale maadui zenu kuwaogopa nyinyi. Wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahn, na Allah subhanahu wa ta'ala atatupa katika nyoyo zenu alwahn. Faqala qailun ya Rasul Allah, mal wahnu? Masahaba ndiyo mara ya kwanza kusikia neno hili, wakamuuliza ya Rasul Allah, hii wahn ni kitu gani? Qala hubbu dunya wa karahiyatu almaut, kuipenda dunia na kuchukia mauti kutawapelekea nyinyi katika udhalilifu. Hubbu dunya wa karahiyatu almaut, ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kutaja sababu za umma kuingia katika udhalilifu. Na ukitizama makini, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake amekataa kumpa izza mwenye kumuasi, kama vile mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala humpa izza. Izza imefungamana kwa watu kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma dini yao na kuitabikisha katika maisha yao, kushikamana na tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ndiyo masdari ya izza ya huu umma. Na wallahi lau kama hawatashikamana na hayo watabakia katika udhalilifu, waliyadhu billah. Idha tabayatum bil'ina, wa huwa naw' min anwa' at-tijara ar-ribawiyya. Hii ni aina katika aina ya biashara za kiriba. Watu wakaingia katika kufanya miamala ya riba na kupata mali zao kwa njia ya haramu. Wa akhadtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar', na hii ni kinaya ya watu kuifuata dunia, na ikiwa ni njia za mubah. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia hapa akasema ni sababu ya madhila, fa kaifa bil haram? Vipi watu wakitanguliza mali ya haramu juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa hawamjali Mola wao, bali kazi yao kuingia katika muharramat. Vipi wataka izza kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala? Wataraktum aljihad fi sabilillah, na mkaiwacha jihad fi sabilillah, sallata Allahu alaykum dhulla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema natija yake Allah atawasalitishia udhalilifu, mutakuwa umma wadhalilifu kabisa. La yanzi'uhu ankum, na udhalilifu huo hatautoa kwenu nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, dawa yake ni nini? Qala hatta tarji'u ila dinikum, mpaka muregee kisawasawa katika dini yenu. Na hamwezi kurejea katika dini yenu mpaka muisome, mutafute ilmu, muijue dini yenu na muitekeleze na kuitabikisha katika maisha yenu. Kafa ya ibadallah, yatosheleza udhalilifu tulionao ya ibadallah. Afiqu, watu waamke, watafute ilmu, washikamane na Uislamu wao. Leo imekuwa ni ajabu mtu akishikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali afanywa istihza mpaka na baadhi wanaojinasibisha na kulingania katika dini ya Allah. Wallahi ma ishna hatta nara man yastahzi'u bitawhid ala al-minbar. Leo tuishi kuona watu wafanye istihza na sala na tauhid na ibada juu ya mimbar, waliyadhu billah. Vipi umma utarudi katika izza na hali yetu iko namna hiyo? Afiqu ibadallah, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. Anayetaka izza Ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala izza yote, ashikamane na Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tuahidi na kutuambia, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala awaahidi walioamini na kufanya amali njema, atawafanya watawala katika hii ardhi kama vile walivyotawala waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia ile dini ambayo amewaridhia, na atawabadilishia baada ya hofu awape amani, wa sharti ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu wasinishirikishe na chochote. Ibadallah, hali tulionayo yasikitisha, mpaka akasema mmoja wao, mali walinajmi yar'ani wa ar'ahu amsa kilana yakhafu al-'amda yakhafu al-ghamda jafnahu li fika ya layl ahatun uraddiduha awahu law ajdat al-mahzuna awahu la tahsabanni muhibban yashtaki wasaba أهون بما في سبيل الحب يلقاه إني تذكرت والذكرى مورقة مجدا تليدا بأيدينا أضعناه ويح العروبة كان الكون مصرحها فأصبحت تتوارى في زواياه كم صرفتنا يد كنا نصرفها وبات يحكمنا شعب ملكناه أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه. Kokote utakapokwenda ulimwenguni leo utaupata Uislamu na Waislamu ni kama mfano wa ndege aliyekatwa mbawa, nguvu zake zote zimeisha. Kafa ibadallah, watu warudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.